Mwanza. Hii ni CCM Kirumba Mwanza. Karibu sana mwanamichezo popote ulipo. Huu ni uwanja moja kati ya viwanja bora kabisa nchini, kiwanja cha pili kwa ukubwa ukiitoa dimba la Benjamin Mkapa. Hii leo ni mechi kati ya Copco dhidi ya Transit Camp, ukiwa ni mchezo mwingine mwendelezo wa ligi ya Championship, mwendelezo wa ligi ya Championship ambayo unaitazama kwa lugha adhimu ya Kiswahili kupitia TV3. Copco akiwa nyumbani dhidi ya Transit Camp. Wamesafiri kutoka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kucheza na Copco yenye maskani yake hapa Mwanza. Hii ni mara ya pili timu hizi zikiwa zinakutana, wakati Copco walipoteza katika mchezo uliopita. Huu utakuwa ni mchezo wa kurejesha matumaini, pengine kuendelea kusalia katika nafasi nzuri kwenye msimamo, lakini pia itakuwa ni mechi ya kisasi kwa upande wa Copco. Lakini kwa upande wa Transit Camp walitoka suluhu katika mchezo uliopita dhidi ya Biashara kutoka Musoma, timu hiyo ya Mara, na sasa wanakuja katika mchezo mwingine wakiwa wanacheza mechi mbili mfululizo za away, wanatafuta namna ya kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo.
Ni mchezo mwingine wa maana sana kwa timu ya Copco. Ukiangalia wapo nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi ya Championship. Wanahitaji kupata alama tatu angalau waweze kusogea mbele kidogo, lakini Transit Camp nao hawapo pazuri sana, wanahitaji alama tatu angalau nao waweze kujisogeza sehemu nzuri zaidi, ukizingatia wamecheza michezo kadhaa ambao wamekuwa wakipata, wameshindwa kupanda ligi kuu soka Tanzania bara.
Tayari waamuzi wako katika pitch, lakini pia timu tayari zimeshasabahiana kwa ajili ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini sasa muhimu zaidi ni waamuzi wakiwa wanazungumza na magolikipa wa timu zote mbili. Yuko Zonge Mahmud, yuko pia Hamisi Seifu, nyota wa zamani wa Ruvu Shooting huyo akiwa amepokea mawili matatu. Uamuzi wa mchezo wa leo Steven Makuka kutoka Iringa, lakini mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Mrisho Bakari na Saidi Ramadhani ni mwamuzi msaidizi nambari 2, wakati pia yuko Haji Vemba kutoka Mwanza. Hawa ndio waamuzi wa mchezo na kuweka kumbukumbu sawa sawa. Saidi Ramadhani ndiye mwamuzi wakati katika mchezo wa leo. Anazungumza na manahodha wa timu zote mbili. Kwa upande wa Copco yuko hapo beki wa kati Francis Ndala, lakini kwa upande wa kikosi cha Transit Camp yuko hapo nyota mchezaji ni Idi Mbaga yule, yuko pale katika sehemu akiwa sehemu ya waamuzi. Wakati huo pia waamuzi nao wanasabahiana kwa ajili ya kukaa sasa kuzianza dakika 45 za kipindi cha pili, cha kipindi cha kwanza.
Namuona match coordinator Abdul Hassan Kaleza kutoka Tabora amekwisha watakia kila laheri waamuzi ambao wanaenda kuchezesha mchezo wa leo. Vijana wa Copco nao wakiwa wanajitia morali kwa ajili ya kuingia mchezoni. Mchezo wa leo kama ambavyo ulisema awali, kikosi cha Copco kinaingia na beki wa kati ambaye ndiye ambaye anaongoza kwa mabao katika kikosi cha Copco, Francis Ndala, ambaye msimu huu amefunga mabao 5 katika ligi ya Championship. Lakini Idi Mbaga kwa upande wa JKT, kwa upande wa Transit Camp ndiye ambaye anaongoza kwa mabao, naye yupo katika mchezo wa leo, mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga Afrika.
Hawa ni Transit Camp wakiwa wanapata dua ya pamoja kabla ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Anayeongoza dua hapo ni Hamisi Saif, nyota wa zamani wa Ruvu Shooting tayari, na hapa ni kupeana morali kabla ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Moyo, lakini pia unamuona Idi Mbaga namna ambavyo anazungumza, pengine ni kwa ajili ya kuwapa morali wachezaji wenzake ili kuziendea dakika 45 za kipindi cha kwanza wapate matokeo mazuri katika mchezo huo, na ni moja kati ya mechi muhimu sana katika mchezo wa leo. Wakati huo kocha Saidi amekwenda kuzungumza na nyota Masome Mashauri ambaye hakupata nafasi ya kuanza katika mchezo dhidi ya Biashara mchezo uliopita, lakini hii leo amempa nafasi ya kuanza. Bila shaka atakuwa anampa maelekezo muhimu kabla ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Maelekezo ni muhimu mno, lakini katika kikosi cha Copco wanaingia wakiwa na Francis Ndala na mnahodha wa mchezo tayari ameshausukuma kabumbu lile kwa ajili ya kucheza, wakati huo kipenga cha mwamuzi kikiwa kimesikika kuashiria kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo kushuhudia mechi ya kibabe Copco dhidi ya Transit Camp. Tagato James Tagato niko hapa, lakini pia yuko hapa Geoffrey Kobeto Wosira.
Ni mchezo mwingine ambao kama Copco watapata ushindi basi watakuwa wamejihakikishia kuwepo sehemu nzuri zaidi, lakini Transit Camp mara yao ya mwisho kucheza hapa walijifungwa 2-0 dhidi ya Geita Gold. Ilikuwa ni mchezo wa FA ambao ilichezwa katika dimba hili la CCM Kirumba.
Haya, ameanza Transit Camp, cheza mali ile kwa kwake Ali Mzee, sogeza mpira umefika kwa uzuri kabisa, ameupokea nyota Omari Shaban. Cheza tena, imewekwa cross Dimbani, acheza kwa kichwa, oh! Kosa nafasi adhimu sana ile, ana weka krosi kubwa sana ile, mlinda lango amekuwa wa kwanza Zonge Mahmud kuchukua mpira. Copco sasa anacheza taratibu, anajaribu kuonana Copco.
Jinsi ambavyo mpira unaonekana mpaka sasa, Transit Camp wanaonekana kukutulia zaidi na kuanza mashambulizi. Angalia jinsi ambavyo wanapigana 1-2, achana na 1-2, jinsi ambavyo wanaanzisha build up kuanzia eneo lao la ulinzi, eneo la katikati, lakini bado kwenye end product, kwenye eneo la upishi ndio ambayo haijawa vizuri zaidi.
Haya, gongwa kwa kichwa ule, jaribu kucheza tena Malaki Magongwa, wamechukua tena Transit Camp. Hii leo tulivu ni wa kutosha tu kwa upande wao, naonekana wanaumiliki zaidi. Haya, Copco sasa anajibu mapigo, piga mpira mrefu sana ule, jaribu kukimbilia Rajesh Kotecha lakini amepoteza. Katika kikosi cha Copco, nyota wa kuchungwa zaidi ni Francis Ndala, beki wakati huyu, na anachungwa kwa sababu ni mtaalam kweli kweli, na mpaka hivi sasa na mabao 7 amefunga.
Ni mtu ambaye amefunga kwa mipira ya kichwa, kwa maana ikichongwa kona, lakini pia ukiachana na kona unaweza kujiuliza kwa nini mlinzi anakuwa na mabao mengi. Ni kwa sababu ni dead ball specialist, anapiga mipira ya foul, lakini pia ndio mtaalamu wa kupiga penalty kunako kikosi cha Copco. Kwa hiyo ni mchezaji wa kuchungwa hususan kwenye mipira ambayo imekufa.
Ni mtaalam kweli kweli. Acha tuone leo atafanya nini katika mchezo dhidi ya Transit Camp. Haya.
Good Copco jinsi ambavyo wanacheza bado wako vizuri sana, na licha kwamba ni wachanga, lakini namna ambavyo wanacheza vizuri.
Haya, kwenye eneo zuri, cheza jaribio lile, lakini mpira umembabatiza mtu, ni kona. Amepata mpira wa kona mapema sana Transit Camp. Ndio kwanza takriban dakika zilizokatika ni takriban dakika 10 hivi imekwisha katika tangu kuanza kwa mchezo. Katika hizi dakika 10 Transit wameonekana kuwa bora kwenye maeneo mengi ya uwanja. Chilambo sasa katika mpira wa kona, Amos ni beki wa kulia lakini anaaminiwa sana katika mipira hii ya kutenga, mtaalam sana. Chilambo Amos ameichonga ndefu sana ndani, lakini mlinda lango amekwenda kucheza Zonge. Bado tena mali anaicheza Samuel Kamuntu. Haya, amesogezewa tena mtu katika nafasi nzuri sasa, jaribiwa, amemwacha mtu vizuri kabisa, weka Baraka, weka kambani. Nyavu tayari zimeshatikisika mapema kabisa. What a strike akipiga Baraka Jerome. Zonge Mahmud alikwenda lakini wapi, wametangulia sasa. Nilikuwa nakwambia akakubali, gula kushoto likakunjuka vizuri kabisa upande ule ule katika nia post, ameshindwa kutoa mpira Zonge Mahmud. Nyavu zimekuwa sehemu ya kupokea mpira.
Kulikuwepo na distance kubwa sana kati ya idara ya ulinzi pamoja na idara ya kiungo, ndicho ambacho kimeweza kuadhibu COPCO FC. Maanake kwamba mpira ambao alikuwa anaenda nao akapoteza, na baada ya kuipoteza tayari kulikuwepo na gap kubwa katika eneo lile, limewaadhibu tayari. Bao zuri kweli kweli. Hili bao linatokana na makosa ya kiulinzi. Kwanza kwa aliyepoteza mpira, amepoteza mpira kwenye eneo baya, eneo ambao tayari COPCO walikuwa wanashambulia, na ukiwa unashambulia tayari unatoka kwenye shape yako ya ulinzi, ndio kitu ambacho kimetokea.
Transit Camp wameanza vizuri katika mchezo wa leo. Pasi nzuri ya kucheza mechi hii ya leo Transit Camp. Haya, imechongwa ndani, wamekataa Transit Camp. Amekwenda kutana na mali ile, ameiondosha Peter Sunza. Ni mpira wa kurusha sasa upande wa kushoto. Peter ndo dhamana anayo upande huu. Kama huoni hivi mpira
Kipato leta majivuno
njonjo. Ukiita njonjo nayo itakuwa hujatisha. Idi Mbaga, swala la kucontrol mpira sio issue kwake. Haya, amewekewa tu. Ukiona namna ambavyo anacheza Transit Camp, hautashangaa ukiambiwa hii ni timu ambayo ilianzishwa 2015. Katika eneo zuri sasa anaingia akiwa na chekecha Ayubu Kitala. Menyang'anya mpira. Nyota wa zamani wa Ruvu Shooting. Wachezaji wengi ambao utaona hapa, wengi wengi wametoka Ruvu katika timu za majeshi.
pamoja na JKT Tanzania, na hii ni timu ya kijeshi pia,
Kabisa. Yes. Haya, anapita kwa uzuri kabisa Rajesh. Weka kubwa. Mpira umetoka nje. Pengine hili ndio jaribio la hatari ambalo pengine wamelifanya Hafidhi Mbaga yule.
na hata jinsi ambavyo alifanya maamuzi sahihi wakati anakokota mpira, lakini wakati wa kwenda kupiga haikuwepo na sababu kubwa ya kupiga mpira ambao ameupiga. Alitakiwa kupiga either cross, lakini akiachana na cross V pass au apige 1-2 ili iweze kuingia katika eneo nzuri, lakini ameamua kupiga, na hii ni kwa sababu ya anxiety. Wanahitaji kupata bao la mapema. Sasa bao litakujaje? Wanatakiwa kurelax ili kuweza kutafuta hilo bao.
Anxiety inawasumbua kama utaweka kwa lugha nyepesi. Haya, imechongwa cross chini chini. Wamekataa Transit katikati ya uwanja. Bado tena ameucheza kwa uzuri kabisa Samuel Idi Mbaga. Rejesha mpira kwake Ayubu Kitala, nyota wa zamani wa Ruvu Shooting. Utengeneza vizuri, ameweka kwake Amos Chilambo. Ni upande ule ule sasa amesogezewa Idi Mbaga. Ulimtarajia kumuona kwenye box, lakini yeye ndo amekwenda pembeni kuchonga cross ambayo imekuwa rahisi sana kuondoshwa na Henrico Rasto.
Na Mwanza ina timu mbili ambazo zinashiriki ligi ya Championship. Pamba ambao wao wamechagua kutumia uwanja wa Nyamagana, na COPCO wao wakichagua kutumia uwanja wa CCM Kirumba, dimba kongwe kweli kweli.
Amepita na mali sasa Malaki, lakini amekataa akienda kumzuia Shaban Omari. Alikwenda kucheza kikongwe sana. Namna ambavyo alikwenda kutandika reli ile, unaweza ukaona amecheza kikongwe. Ni wakongwe tu ndio ambao wanaweza kucheza kwa namna ile.
Na ukongwe huo ni kwa sababu ya utulivu. Aliangalia tayari cross ilipigwa na cross ilivyodondosha kwa Rajesh Kotecha, wakati bado anasubiri namna kuweza kucontrol tayari aliingia pale. Ni kwamba alicheza na alama za nyakati, na ile kilichomsaidia pale kiufundi ni kwa sababu alipunguza distance kati.
Merusha tena Transit Camp, Peter Sunza. Chekecha mtu Peter Sunza tena mahali iko kwake. Amemwacha vizuri na mguu wake wa kushoto ameipiga ndefu sana ile. Itakuwa na mtu lakini imemsogelea zaidi Zonge Mahmud. Miongoni mwa wachezaji vijana kabisa ambao wameendelea kuaminiwa katika eneo la goalkeeping.
Asilimia 80 ya wachezaji wa COPCO ni vijana wadogo sana, na wengi wakitolewa mtaani na wengine wakipanda nao moja kwa moja kutoka ligi ya First League.
Haya, ameingia katika eneo zuri, jaribu kucheza mpira Rajesh cheza katika sehemu ya ulinzi, lakini mpaka sasa ndio top scorer wa kikosi cha COPCO akiwa na mabao 7, yote yametokana na set piece. Napita na mali ile acheza kwa jaribu kutumbukiza mpira lakini amekataa Omari. Bado tena amekwenda kutumia nguvu, weka cross kubwa katika nafasi, cheza kwa kichwa. Labika chance nzuri sana ile. Rajesh Kotecha na yule ni Hafidhi Mbaga, ilimbidi kutoka eneo la pembeni kuja katikati kuja kuongeza idadi kwenda kucheza mpira, lakini kichwa chake kimeshindwa kwenda vizuri, mpira ukielekea nje.
Wazo na leo ni nzuri sana.
Tazama kuanzia mpira ambavyo ilitengenezwa, alitembea katika eneo lile, alipambana, mara baada ya kupambana imepigwa cross katikati ya mabeki wawili, utulivu umekosekana kwake. Ni kwa sababu anahitaji kufunga, lakini hajui anafungaje. Kwa hiyo ana hamu kubwa na kufunga, na hilo ndio limeleta tatizo kwake.
Haya, katika nafasi nzuri, chapa mpira kofi ule. Ni pasi ambayo imekosa mtu wa kuunganisha.
Sio wazoefu.
Haya, upitie tena mpira ule, Kotecha Rajesh. Napigwa pasi katika njia sasa, eneo zuri, cheza jaribio lile, lakini amekwenda kukataa beki wa kati Omar Shaban. Watarusha sasa Copco. Haya, ameanza tena Chilamba, mali imefika kwake. Nachezwa cross kubwa sana upande wa pili, gonga kwa kichwa kwenye eneo zuri, weka jaribio. Mlinda lango amekuwa katika nafasi nzuri wakati sahihi, akichukua mpira ule ambao umepigwa na Rajesh Kotecha.
Ilikuwa ni cross ambayo ilimiminwa ikajaa ndani ya eneo la 18, jinsi ambavyo ikafanyiwa setup, this is second ball, Rajesh Kotecha akanufaika nayo. Amepiga shambulizi zuri ambalo goalkeeper kama singekuwa makini basi pengine ingekuwa ni bao. Hii
Sifia sana first touch ya kwake Kotecha.
ya
Tazama, first touch imekuwa nzuri zaidi ya kuweka mpira katika utulivu. Jaribio lake pia limekuwa bora licha ya kuwa mlinda mlango amekwenda kucheza vizuri.
ni jaribio nzuri sana ambalo linawafanya wawe imara zaidi.
Haya, ni kama sasa hivi wameanza kuimarika wakiwa wanaingia zaidi mchezoni Copco, tofauti na namna ambavyo walicheza dakika 10 za mwanzo, kiruhusu bao mapema tu. Chilambo ameutoa mpira nje. Copco sasa watakuwa na nafasi ya kurusha mpira.
Sawa, watu warudi wakiwa wanatafuta bao la ushindi sasa. Lakini wakienda hivi mpaka kipindi cha pili, manake wakirejea watakuwa wanatafuta bao la kusawazisha, na muda huo tizama Transit watakuwa wamerudi kwa ajili ya kujilinda zaidi.
Cheza mpira, bado iko juu juu mali. Haya, pitia Transit, lakini wamechukua tena. Rejeshwa tena mpira, bado uko juu juu, haujatulia mpira. Ni kama linapigwa linapigwa tu. Liwalo na liwe.
Pale
Menya mali ile, imekwenda upande wa kushoto sasa Chalamba. Memchekecha mtu vizuri, rejesha mpira. Weka jaribio. Haya, katika nafasi tuichezo, oh, amekosa nafasi. So close.
nafasi ya adimu kweli kweli ambayo ilitengenezwa, lakini wao utulivu imewakosa nafasi tena Copco. Vijana wa Copco wanatakiwa kuwa na umakini zaidi, lakini pia wanatakiwa kupunguza. Tazama, wametengeneza nafasi, waliachiwa gap na wakatumia gap hiyo vizuri. Cross ambayo ilimiminwa, in swing cross, ikazama eneo la 18 ikadondoka pale. Badala ya kuchagua nyavu, basi akapiga mpira ambao imeenda nje zaidi. Alikuwa na uwezo wa kutulia au kumwachia mwenzake kuweza kuzama kambani, lakini pia hata yeye mwenyewe alitakiwa kutuliza tu ule mpira na kuweza kupasia kambani.
Ni swala la kuzungumza tu, lakini limekuwa ni swala la vipimo zaidi. Onyesha tu kwamba MZFA pia iko pamoja na TV3, lakini pia iko pamoja na timu na kushuhudia kile ambacho kinaendelea kama sehemu pia bora. Haya, makosa ya kiulinzi katika nafasi nzuri amekwenda kuondosha.
Kuna haja ya Faisal Hau kufanya mabadiliko ya goalkeeper. Mimi naona kabisa kwa dakika hizi ambazo zimetokea kuna mambo mengi sana. Angalia mbali sana, mpira inapigwa lakini anashindwa kumudu ule mpira. Lakini hata bao ambalo alifunga ilikuwa ni nyepesi sana, kana kwamba angekuwa ni goalkeeper imara angeweza kufanya save. Angalia hapo, baada ameshindwa kuumudu, na kama
Umetupwa sasa, gonga kwa kichwa, ameuchukua mlinda lango Hamis. Ni Zonge Mamudu.
na
Cheza tena, amepitia mali tena ya Mlinga, ya Mlinga sasa. Kutoka nje, Transit Camp watakuwa na nafasi ya kurusha mpira. Peter Sunza ndiye ambaye anasogea kwenda kucheza mpira ule wa kurusha.
Yamlinga ni miongoni mwa watu ambao walisajiliwa kama viungo wa kati, lakini baadaye akawa anaanza kucheza beki wa pembeni na amekuwa na msaada mkubwa sana katika eneo hilo. Ni eneo ambalo imekuwa ni kugumu sana kwa timu nyingi kupita.
Ananikumbusha Gareth Bale akiwa amesajiliwa kama beki wa kushoto, lakini baadaye akaja kuibukia kuwa moja kati ya wafungaji hatari sana, wafungaji ambao Real Madrid iliwabidi Kufunua ama kufumua vibunda kwa ajili ya kumchukua. Amepata maumivu, yuko chini Malaki Magongwa. Kiwiko ni kama kilifika katika shingo yake ile, analalamika kweli kweli.
Amekuwa na bahati mbaya tangu kipindi cha kwanza alivyoingia, amekuwa akipata gonga gonga hapa zimekuwa nyingi sana kwa upande wake.
Ni Lazaro Mkingwa yule, kuweka kumbukumbu tu sawa sawa. Na yeye hii ni mara ya pili sasa.
Yeah. Lakini tazama jinsi ambavyo ilianza kupigwa cross upande ule wa kulia, upande wa COPCO alikuwepo tayari kwenye eneo lake, amesubiri mpira, wakati anataka kudrive ndo akakutana na hilo. Sasa hapa kiufundi hakutakiwa hata kupiga ile cross ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Unajua ni COPCO kama vile wanakosa plan B, wanakosekana watu ambao wanaweza wakaangalia tufanye nini kwa wakati huu. Wakati huu hata hakukuwepo na sababu hiyo, kulikuwepo na flanks, eneo huru katika eneo la katikati ambao walitakiwa waweze kufanya. Lakini pia mwamuzi, naona busara za mwamuzi ndio zimemwacha beki wa upande wa Transit Camp salama. Alitakiwa kupata pengine kadi ya njano, lakini busara za mwamuzi zimemlinda mpaka sasa. Na hata yeye umemwona alivyokuwa anamuonya, maanake kwamba ukirejea tena ili linaweza likapata kadi ya njano.
Naweza kusema na bahati mbaya, lakini ndio mpira ulivyo. Kama hutaki kugusana gusana, basi kuna michezo mingine ambayo hata mgusani.
Kuna rafiki yangu mmoja alisema wacheza mpira wachache sana ambao hawana dhambi. Dhambi yao kubwa ni uongo. Unaweza kukuta mtu kagaragara chini mpaka ukasema huyu hawezi kucheza mpira tena, lakini baada ya sekunde chache anarejea kiwanjani kwa ajili ya kukipiga.
Na uongo dhambi. Haya, mpira wa kutenga huo. Mtaalam pale wa mipira ya kutenga yupo pia, nahodha Francis Ndala. Ameiacha Francis Ndala, ameipiga chini chini, lakini hivi sasa imembabatiza mtu. Amechukua mali ipo kwake Mlinga, Mlinga ameicheza juu. Haya, Transit Camp sasa wana faida ya namba 3 kwa 2. Anakwenda na mali ile, atafanya nini? Anajaribu kumpindua mtu Ayubu Kitala, weka upande wa pili, lakini amekwenda fanya recovery nzuri sana ile. Ucheza mpira umeondoshwa nje. Faida walikuwa nayo idadi ya watu 3 kwa 2, lakini imebadilika.
Zaidi wamekuwa, yani kuna matukio mengi kidogo ya kuelekea kuchoma. Kuna wakati alimrudishia mlinda lango mpira akajidunda dunda nao akautoa nje ikawa kona. Na mara hii mpira ameshindwa kuwahi goalkeeper, nimeenda nje tena.
Haya, umechezwa, amekwenda kuchukua Zonge Mamudu. Mahesabu yake yamekuwa mazuri this time. Cheza tena, haya kwenye eneo zuri sasa COPCO, lakini recovery bora kabisa wakifanya Transit. Ni mechi ya kiufundi sana, ukiona mambo ambayo yanafanyika uwanjani, pengine ni walimu tu ndio wanakaa wanaelewa nini kinachokosekana. Haya, pasi za kuonana 1-2 ile, cheza weka shuti katika nafasi nzuri, lakini amekwenda kucheza mlinda lango. Oh, tumbukiza mpira, lakini amekwenda kutoa katika sehemu ambayo ni bora kabisa. Ameupeleka mpira nje. Kazi ya ziada amekwenda kuifanya Omar Shaban. Ilikuwa ni block nzuri sana ambayo imeupeleka mpira nje kama kawaida. Hamisi Saif yuko chini akiwa na gagaa kwa maumivu. Mwamuzi amekwenda kumnyanyua this time akiwa anamwambia usipoteze muda.
Simple and clear. Siku ya kufa kwa nyani. Walienda, nafasi ikatengenezwa eneo la 18, ikapigwa touch ya kwanza, goalkeeper akafanya makosa, akakimbia kwa kasi sana, tizama, akapiga vizuri, lakini this time round mpira haijalenga lango, imeenda ni off target. Kukosekana kwa utulivu bado inawatesa.
Malaki Magonga bila shaka atakuwa na laumu sana goti la Omar Shaban. Ukitazama ni mpira wa pili, alichagua engo nzuri sana, lakini limekuwa goti tu ndilo ambalo limemzuia kupachika mpira katika wavu. Gonga tena mpira, ni penalty. Ishara ya mwamuzi ni kama mpira ulikwenda katika mkono wa mtu. Tafsiri ya mwamuzi ni penalty.
Na tayari imekwisha wekwa pale. Ni mpira ambao ilikuwa na zagazaga eneo la 18, wakati lina zagazaga kuna Camp tayari, tazama usingizi katika eneo hili limewakumba zaidi. Wapo wengi katika eneo hili, wapo kama takriban watu wanne, watu sita wapo katika eneo la 18, lakini jinsi ambavyo wanafanya marking, improper marking ndio kitu ambacho kinawatesa pale.
Ametumbukiza tayari katika wavu, amekosa.
Siku ya kufa kwa nyani, miti yote inateleza. Hii ilikuwa ni nafasi ya dim penalty yeye na goalkeeper. Goalkeeper amefanya kazi nzuri sana, tunaweza tukampongeza. Amekwisha fanya save za kutosha, lakini mara hii ameokoa na penalty.
Haya, tutazama. Amekosa nafasi nzuri, toa mpira nje. Ilimbidi kufanya mlinda lango kufanya kazi ya ziada kwenye kile ambacho amekifanya. Ilikuwa ni penalty. Tazama, na akawekwa yeye ambaye anategemewa zaidi, Francis Ndala ambaye ana mabao 7 mpaka hivi sasa katika mipira ya kutenga. Alikwenda kucheza, lakini mlinda lango akaugonga akitumia mkono wake wa kushoto imara kabisa na kupeleka mpira nje.
Watajilaumu sana kwa nafasi hii. Tazama, utulivu ulikuwa umekosekana sana kwake, akaenda kupiga, lakini goalkeeper tayari hata kusogea, alikuwa anamwangalia kabisa huyu anapeleka mpira wapi mpaka alipopiga, lakini kama kungekuwepo na marejeo ya hapa na pale, goalkeeper alisogea kabla ule mpira.
Shindwa kucontrol mpira ule. Ali Mzee wamechukua sasa Copco, piga ndefu sana. Control ya kwanza imekuwa kubwa sana ile, Malaki Magongwa ameenda kutumia nguvu, lakini hata hivyo anaambiwa amefanyiwa madhambi. Faida sasa wanapewa Copco.
Na eneo lile kwa yule yule ambaye ni mwaga maji sasa hivi akiweka maji vizuri katika akimimina maji vizuri cross, na maanisha inaweza ikawa ni faida zaidi, lakini Copco kukosa kwao penalty imewaondolea ile concentration, lakini hata hali ya kujiamini imepungua kwao.
Imepigwa ndefu, gonga kwa kichwa, kirejeshwa mpira, amekwenda kutoa oh, katika nyavu sasa. Baada ya kuzuia kwa muda mrefu, ilikuwa ngumu kutafuta kitu cha maana kwa muda mrefu, lakini sasa wametumbukiza mpira wavuni. Goli zuri.
Yule yule aliyeingia kutoka sub ndiye alienda kupiga cross. Tizama cross ambavyo alipiga, uzembe uliokuwepo kwa timu ya Transit Camp ya kuruka. Tumesema mara kadhaa hawajaruka vya kutosha, na mara hii ameenda kuzama kambani moja kwa moja bila kujali wawe wamezoea kuruka au hawajazoea kuruka. Goalkeeper alidive, alijitahidi kufanya namna anavyoweza, lakini imeshindikana. Wakati huu goalkeeper akiwa anasumbuana na washambuliaji wa timu ya Copco, tizama mabeki wanne wote wamesimama bila kazi yoyote ya kufanya. Ni uzembe mkubwa sana, makosa ya kiulinzi.
Rashidi Kisiwa amekwenda kutumia makosa ya kiulinzi ya Transit Camp katika mipira ya juu na amekwenda kuupeleka kichwa mpira na ya Mlinga. Wamechukua Transit Camp. Matumizi ya nguvu yamekuwa makubwa kuliko akili. Mwamuzi anaendelea kukumbusha kuhusiana na matumizi ya maarifa zaidi. Mali iko kwake Peter Sunza, anautengeneza vizuri. Rejea mbali sana, anatumia mguu wa kushoto lakini amekaa upande kama anatumia mguu wa kulia. Haya, ameamua kucheza na mguu wa kulia. Gonga katika nafasi nzuri, bado mpira unazengea zengea ule. Ameamua tu kwenda kuuacha mpira utoke nje. Rajesh, mlinda lango Zonge Mahmud. Sasa hivi hata ile pressure ile inaonekana kama imepungua.
Amekwisha tulia na amekwisha ona kwamba asipotulia pengine anaweza akagharimu timu, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kwake ili asiweze kuruhusu tena bao jingine. Transit Camp ni wapo kama ambavyo tulisema, wapo nafasi ya 13, lakini wakiwa wamecheza michezo 23 na wamekusanya alama 21. Mabao ya kufunga wamefunga 22.
Samuel Kamuntu katika eneo zuri anaicheza cross ya chini chini, lakini amekwenda kuondosha mpira nahodha Francis Ndala. Hivi sasa utakuwa unamuona Samuel Kamuntu ni mshambuliaji ambaye hakai katikati, anakwenda zaidi pembeni na anautumia upande wa kulia kwa upande wa Transit Camp, lakini unakuwa kushoto kwa upande wa Copco. Anautumia zaidi ili kutafuta zile space na kukimbia nyuma ya mabeki. Amos Chilambo katika mpira wa kona, 1 2 3.
Ameichonga ndefu katika nafasi, bado tena mpira upo, muondoshwa kwenye hatari. Wameendelea kuwa salama.
Miongoni mwa sifa ya washambuliaji wanatakiwa kukimbilia nafasi ambazo zipo wazi ili uweze kutengeneza nafasi nyingine zaidi, maana anapokimbia watu wanajivuta zaidi. Sasa watu wamesusa mpira.
Saidi Liakuka, benchi zito. Haya, umewekwa kwenye eneo zuri kwa upande wa Copco, wamepoteza chance ile, bado tena papatu papatu ile.
Transit licha kwamba wanafunga lakini pia wanaruhusu mabao. Ndio maana msimu huu wakiwa wamefunga mabao 22, lakini wao wameruhusu 37. Maana yake kwamba jumla wastani wanadaiwa mabao 15. Kitu kibaya sana kwa timu yoyote ambayo inahitaji mafanikio. Na ndio kwa maana pengine wamefika huku ambapo walipo.
Haya ni mabadiliko hayo kwa upande wa Copco, mabadiliko yanafanyika. Ameingia mchezoni sasa Alphonse Guleta, lakini pia ameingia Jonathan Zefania. Ali Ekwabi ameipiga ndefu, gonga kwa kichwa, bado mpira unazengea zengea, lakini mwamuzi amesema madhambi yamefanyika, faida wanayo Transit Camp. Mabadiliko ya haraka haraka ya wachezaji wawili sasa. Bila shaka kocha Venance Kazingua kuna kitu anakitaka kwa Copco.
Anahitaji timu yake iendelee kushambulia zaidi kwa sababu timu kwa sasa haihitaji draw.
Yamefungwa mabao mawili tu katika mchezo wa leo, mabao ambayo kama utayatazama tena yanaweza kukupa picha na taswira ya namna ambavyo mchezo ulikuwa. Ni mabao ambayo yametokana, pengine unaweza kusema hii ilikuwa penalty,
Ilikoswa penalty na ujanja wa goalkeeper. Ukongwe wake ndio kitu ambacho kilimsaidia. Tazama, mwamuzi mwenyewe hakuconcentrate kumwangalia goalkeeper. Macho yake yote yalitakiwa kumwangalia goalkeeper wakati mpira unapigwa.
lakini msaidizi wake alikuwa karibu sana, pengine angemsaidia, na ndio sababu ya yeye kusogea.
Angemsaidia naye hajaweza kufanya hivyo. Lakini Copco alitakiwa kunufaika na penalty hiyo.
Haya, Cheza tena, weka sasa mali ile kwake Ali Ekwabi, weka upande wa pili, umekataa. Transit Camp umetoka nje, tarushwa ya Mlinga ya Mlinga, rejesha mpira ule kwake France Ndala, ameamua kuicheza ndefu kubwa sana ile, mlinda lango amesogea katika eneo zuri na ameuchukua mpira. Hamisi Saif amekwenda chini, kumbuka tayari ana kadi na mwamuzi ameshamuonya mara kadha tu, kuna janja janja ile. Sasa hivi utakuwa unamuona kuna sekunde kadhaa hivi anazitafuna kisha anafanya yake. Haya,
Na siku mpira ukichezwa dakika 90, sijui itakuwaje. Mara nyingi haijawahi kuchezwa dakika 90.
haya, tuliona tofauti katika kombe la dunia. Mlinda lango amekwenda kufanya nini?
Pressure yake ni ile ile. Amekuwa na matatizo sana, utulivu ni mdogo sana kwake katika eneo hili, na pengine ni kutokana na uchanga wake katika ligi hizi, lakini pia ni kutokana na labda kukosa uzoefu. Kuna namna ambavyo mabeki wanatakiwa kuwa naye karibu zaidi ili kupunguza haya makosa yake.
Ana safari ndefu ya kujifunza zaidi na ya kuongeza hali ya kujiamini. Vingine vyote pengine anavifanya kwa umakini, lakini ukipoteza hali ya kujiamini unaweza kujikuta haya katika nafasi tena, cheza mpira lakini umetoka nje.
Ile imeachwa blockbuster pass. Yani ni shuti ambayo imeweza inafiatuka kama risasi hivi ambayo imefiatuka kwa bahati mbaya. Ikilenga lango unaokota kunyavu, na miongoni mwa mabao hayo ni mabao mazuri sana. Wote tunakumbuka kilichotokea dabi ya Kariakoo ambayo ilichezwa katika dimba hili, maeneo hayo hayo, mitaa hiyo hiyo, goli hilo hilo. Alifunga bao moja nzuri mtu mmoja anaitwa Faisal Salum Abdalla.
Hakika haya, nguvu imetumika sana, yupo chini mtu.
Dakika nazo zinazidi kuyoyoma mpaka hivi sasa COPCO 1 Transit 1. Wakitoka sare katika mchezo huu, Transit utakuwa ni mchezo wa pili mfululizo ugenini wakiwa wanatoka sare.
Na kupata sare ugenini ni sawa na kupata matokeo.
Naondoka na alama 2 kanda ya Ziwa. Haya, umechezwa mpira mrefu lakini oh, amekwenda kucheza. Nini hiki kinamkuta mlinda lango? Dakika 90 zimetamatika katika dimba la CCM Kirumba, dakika 90 ambazo zimetosha kutupa mabao mawili, COPCO akifunga moja na Transit akifunga moja.